Kuhusiana na sakata zima la Majizzo kuondokewa na watangazaji wake mahiri katika TVE na EFM, aliweza kuposti picha ambazo zilizua mjadala mitandaoni kwa sababu alipiga picha akionekana akiwa katika mazingira ya kawaida ambayo sio ambayo anayaishi yeye. Wengi walikuwa wana comment, hasa hasa mke wake Elizabeth Michael ambaye alikuwa anaandika kwamba future sio bright tena, yaani yajayo hayafurahishi tena. Na wengi walikuwa wanajiuliza sasa ni nini ambacho kinaweza kikawa kinamaanishwa hapa. Na leo Majizzo amekuja na majibu kwa kuandika ujumbe mrefu sana ambao una mashiko na unafanya watu wengi wahisi ambacho anakifanya kipo sahihi. Kupitia mtandao wa Instagram, Majizzo ameandika kama ifuatavyo: Telescope, kifaa cha pekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika saizi tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo. Nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali na kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na wengine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeenda kuwa hivyo. Miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda. Na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata.
Tunanyambua na kunyumbulisha.
Muda umefika. Redio zinahitaji ladha mpya. Tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu, hatujamuona akisoma magazeti. Kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi, leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia. Namleta kwenu Masanja Mkandamizaji. Hichi ndicho ambacho Majizzo amekijibu, na huenda kuna mwendelezo wake kwenye hili kuhusiana na Masanja ambaye tumemzoea kwenye mahubiri, lakini kwa sasa anaingia kwenye joto la asubuhi, ambalo huko kwenye joto hilo ndo unakutana na magazeti yakiwa yanasomwa, na hivyo kuna mtindo mpya wa kusoma magazeti EFM na TVE ambao unaletwa kwenu na Masanja Mkandamizaji. Hii ni kutoka kwenye Telescope, kutoka kwake Majizzo, na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.